Na sehemu ambayo tunaweza tukajaribu angalau kidogo kwenye mfumo wa utendaji huu, tunaweza tukajaribu kuangalia mfumo kidogo wa ndoa ambao tunaambiwa mume na mke wanafanya mwili huu. Sasa sijawahi kuona mwanaume anayemtandika mke wake makofi. Mimi siku moja nilipambana na hiyo ndoa, mimi napenda kufanya vitu kwa vielelezo. Jamaa amemtwanga mke wake mpaka ameweka majeraha, nimeshughulika na hiyo kesi. Mwanaume ana haya anasema, mwanamke ana haya anasema. Alafu nikaenda kuleta kisu, nikachukua, nikampa yule mwanaume, nikamwambia hebu kata hicho kidole cha kwako. Akasema haiwezekani mchungaji. Sasa kama unaona maumivu kata kidole chako, mbona unauvunja ubavu wako? Sasa ubavu na kidole ni nini? Kamwambia ikiwa umenielewa katika hili, hautakaa hata siku moja tena uinue mkono umtandike mke wako. Kwa unafikiri yeye akiamua, wenyewe wanaume mnaopiga nisikilizeni, si unajua kupiga sana. Akiamua kukuwekea kitu fulani kwenye chakula, wewe utakuwepo? Eh? Wewe unachojua ni ngumi tu, pu pu pu. Akiamua kukumaliza, eh? Au siku tu umesinzia unakoroma, hujui wala lile, afu aje na kisu. Wewe si unajifanya una ngumi? Mwenzio umeshampa stress, apate usingizi, anagaragara kitandani hapo kwa sababu ya mateso unayompa, wewe unakoroma. Je, wazo likimwijia kumalize? Biblia imesema tuishi na hawa kina mama kwa akili. Na ndio maana Biblia inafika mahali inasema Mungu ameumba jambo jipya wapi? Anamfanya mwanamke kuwa mlinzi wa nani? Kuna wengine hapa msingekuwa hai leo kama sio wake zenu. Kwa hiyo muangalie kwa jicho la upendo na la umoja. Umoja wetu kati ya mke na mume unakuwaje na mgongano? Mawifi wanaleta shida, wakwe wanaleta shida, alafu tunaenda kuvuruga mpango wa Mungu. Na kwa sababu anaelewa umoja uliopo, ndio maana anasema ndoa ni takatifu, na anasema alichounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Wazee mlioko hapa ambao vijana wenu wameoa, wewe ukienda kuleta mgogoro kwenye ndoa ya kijana wako au binti yako, hiyo mbingu haitakuwa ya kwako, kwa sababu umeenda kuvuruga mpango wa Mungu. Kwenye mahusiano tunapaswa kuwa katika hali iliyo njema sana. Bwana Yesu asifiwe.